Ebana, na kusomea makala kama zilivyoandikwa na Mr. Fortius Rutabingwa na kusambazwa siku ya tarehe 26 mwezi wa kwanza mwaka 2025, na hii ikiwa ni wiki ya 4 ya mwaka huu 2025. Makala hii inasoma kama ifuatavyo. Katika hii wiki ya 4 ya mwaka tunapokaribia kumaliza mwezi mrefu kwa baadhi yetu, tujikumbushe tuliyojadili wiki tatu zilizopita, mambo ya kuzifanya Januari zijazo kuwa miezi ya kusherehekea mafanikio ya safari ya kifedha badala ya miezi ya maumivu. Mambo hayo ni: la kwanza, umuhimu wa maarifa ya masuala ya kifedha na kuelewa dhana nzima ya umuhimu wa akiba na uwekezaji. Jambo la pili, kuwa na malengo ya muda mfupi, wakati na muda mrefu na ya vizazi, kuhusianisha vizuri malengo hayo na mapato na matumizi. Lakini jambo la tatu, umuhimu wa bajeti na kufuatilia mapato na matumizi. Wiki hii tunajadili kidogo kuhusu madeni, mada tunayoshauriwa kujadili katika package nzima ya elimu ya fedha, personal financial education. Matumizi mazuri ya madeni, deni lipi zuri, deni lipi baya, mkakati wa kuyalipa madeni na kuepuka riba za maumivu. Madeni yameangusha falme, yametikisa nchi ambazo zilikopa bila tathmini ya kutosha. Majuzi tumezishuhudia Sri Lanka, Ghana, Kenya zikiyumbishwa na madeni ambayo riba kupanda ughaibuni yakageuka kaushadamu. Madeni yametumika kama silaha ya kumtawala mkopaji. Silaha hii imetumika ipasavyo miongo kadhaa iliyopita kwa nchi za dunia ya tatu kama Uchina anavyoyatumia sasa, ukichelewa kulipa rehani mali yangu. Kama ilivyo kwenye public finance, ndivyo hivyo ilivyo kwenye personal finance na corporate finance kwa ninyi wenye nafasi kubwa kwa kampuni. Deni kama ilivyo bunduki linaweza kutumika vizuri au likalipua maisha yako ya kifedha, maisha ya kampuni kwenye mabano Simba Cement inapitia kipindi hicho au hata ya nchi. Sasa hii ni kwa mwezi wa kwanza mwaka huu, wiki ya 4. Kwa hiyo taarifa nyingi yawezekana zisiendane na kipindi hichi ambacho ninakisoma sasa hivi. Kumbe ni kitu kizuri kuhakikisha tumekielewa na kufanya uamuzi wa kukiingiza kwenye mpango wako wa kukua kifedha, wataalamu wakiita OPM, other people's money. Hedge funds kwenye mabano collective investment schemes za wateule wachache pamoja na bidhaa nyingine hutumia madeni kwenye mabano leverage kukuza kwa kasi mifuko yao. Vitabu na machapisho vimeandikwa sana kutafuta uwiano mwafaka kwenye mabano optimum kwa kutumia deni katika hii biashara ya fedha. Kumbe ni somo muhimu. Uamuzi wa kutumia hii nyenzo kukua kifedha utategemea uwezo wako wa kumudu kwenye koti wanasema stress ziambatanazo na rejesho, na kama kweli ni deni nzuri kuongeza uzalishaji au deni baya kwenye mabano kufadhili lifestyle. Kwa mpangilio mzuri, deni linaweza likakuvusha kwa haraka kuelekea kwenye ndoto zako za kifedha. Jinsi watoaji mikopo wanavyozidi kuwa wengi na pressure ya KPI zao kwenye mabano Key Performance Indicators na lugha nzuri za wauzaji kwenye mabano mara nyingi ni sweet talkers, warembo na kadhalika, na tunajionea hapo. Usipokuwa na mpango wako mahususi na nidhamu ya kusimamia, unaweza ukatoka kwenye reli. Nimalizie kwa simulizi kuhusu madeni unayorundikiwa kufungwa minyororo ili uendelee kuwa mtumwa. Ukiwa smart kama huyu punda, deni linaweza kukupa uhuru. Punda wa tajiri katika tafuta tafuta yake riziki hapa na pale, alitumbukia shimoni, shimo refu kuweza kumtoa. Akawaita majirani wakachungulia na kuona ni vigumu kumtoa, wakakubaliana kuwa sasa wote walifanya hilo shimo la taka ili wamzike humo humo. Kwenye mabano, yeye na takataka vitakuwa mbolea kwa fedha yetu. Afrika, alama ya mshangao. Huko chini akasikia jinsi walivyopanga hatima yake, akasema moyoni kwamba no, ikiwa na maana kwamba hapana. Kila wakirusha takataka anazishake off, anazikanyaga, zinamnyanyua sentimita chache nzuri kidogo, anakula kwa shida. Akaendelea hivyo hadi zikawa nyingi zikajaa, akatoka mwenyewe kutembea kuelekea kwenye uhuru wake. Wanatupangia hivyo Davos ama kwenye mabano World Economic Forum kama nchi, lakini na sisi ngazi yetu ya mtu binafsi ni kujinasua kwenye huo mtego kwa kuelewa deni vizuri, kuweka mpango wa kulipa deni baya ili tuelekee kwenye huo uhuru wa kifedha. Happy Week 4.
Na huo ndio mwisho wa makala iliyoandikwa na Mr. Fortius Rutabingwa, hasa ikihusanisha elimu ya fedha pamoja na madeni siku ya tarehe 26 mwezi wa kwanza mwaka 2025. Jiandae kwa ajili ya kupata makala ya pili kutoka kwa Mr. Fortius Rutabingwa. Karibu.